Ndugu zetu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Al Huda TV, kama nilivyoeleza kipindi cha nyuma kwamba tutakuja kwa minajili ya kuweza kufanya harakati ya kuwatafutia wenzetu sehemu ya kuweza kustiri miili yao, ambayo siku ambapo binadamu anapokufa, huyu mchanganyiko baina ya Waislamu na Wakristo ni hali ambayo ni nzito sana. Alhamdulillah, tumefika leo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2021. Hapa ili ni kaburi ambalo tuko na mashekhe zangu hawa. Nimeamua leo kuwaleta hapa katika nafasi ya kuweza kumsapoti kijana wao Hamza Mahane katika nafasi ya kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaye hapa Imam Masudi pia, lakini pia tunaye Muhammad Kanjali. Katika machache haya basi tuweze kupata nasaha ili tufaulu hapa kwa pamoja. Kuna nguvu ya ziada na nguvu yenyewe ni hii hapa. Sheikh Muhammad Kanjali anakuja kuifikisha katika umma wa Kiislamu duniani kote.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zetu Waislamu duniani kote, ni kwamba baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni kwamba kama mnavyotuona hapa kwenye makaburi haya ni mambo ya masikitiko makubwa sana. Hapa ni Ngara, ukitoka Bujumbura unazidi Mzinda kidogo, bimaana ni baina ya Mzinda na Msenyi ambao ni provinsi ya Bubanza. Ndugu zangu Waislamu, haya mnaona makaburi hapa kama mlivyokuwa mkiona tukisafisha, ni kaburi la ndugu yetu Muislamu ambaye alizikwa, na hapa jirani kabisa kaburi zinashikana, ni kaburi za ndugu zetu upande wa pili wa Kristo. Na kama mnavyoshuhudia nyinyi wenyewe katika Al Huda TV, ndugu zangu Waislamu, hili ni kaburi la ndugu yetu Muislamu, na upande wa pili kabisa wanashikamana, mnaona ni msalaba. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, na nyote mnaelewa kwamba hii ni safari ya kila mmoja wetu.
Milele.
Ni kweli kila nafsi itaonja kufa, na tutakujaribuni kwa kheri na shari kuwa ni fitna kwenu, halafu nyote binadamu marejeo ni kwetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli hili jambo namshukuru sana ndugu yangu Ustaz Hamza Mahane, baada ya kunihimiza kwamba njoo tuende shekhe, njoo tukaone hali na nini. Nilifika hapa, wallahi uksim billah, machozi yamenitoka. Ni jambo la masikitiko kuona kwamba kaburi ya Waislamu na kaburi ya Mkristo vinashikamana, na katika mila yetu ni jambo ambalo halikubaliki kisheria. Tumeongea na baadhi ya wakazi wa hapa na viongozi wa hapa, wallahi subhanallah, Waislamu wanatuomba 5,500,000 sawa na dolari tu 2,000. Waislamu 5,500,000 za Kirundi tukizipata, upande wa pili kuna kiparsela kikubwa, kiteren kikubwa, tukipata namna ya kupanunua itakuwa ni makabirul muslimina khaswa, makaburi ya Waislamu peke yao. Ndugu yangu Muislamu, ukiwa nje ya nchi wala ndani ya nchi, tafuta Al Huda TV, tafuta Bwana Hamza Mahane, nione mimi tuweze kukusanya huyu mchango haraka iwezekanavyo, ili tuwanusuru ndugu zetu wa hapa. Hapa na fanyia kazi video hii isambaze kwenye magrupu ya WhatsApp, ili tuhakikishe ya kwamba mnamo huyu mwezi kabla ya mwaka kuisha tukusanye huu uwezo 5,500,000, hela ndogo sana, chini ya dola 2,000 ama dola 2,000 tutakuwa tumepata huyu uwanja, na tuwaleteni ripoti, karatasi, kila kitu.
Alijuzu.
Waislamu kabisa wana makaburi haswa, ili tuhakikishe kwamba tunawastiri ndugu zetu Waislamu. Hii ni hali ambayo inanisubiria mimi na wewe, yote ndio safari yetu. Kwa hiyo tujitahidi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ndani ya nchi, namba zetu ziko hapo kwenye clips hii mnaziona, za WhatsApp, za Alimikashi. Tumeni michango yenu waliokuwa nje, kontakti zetu mnazifahamu, tuweze kuhakikisha kwamba mnamo siku chache tumefanikisha jambo hilo, na Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la kheri. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala kila atakayepata video hii akaisambaza na akachangia, Allah mpe maisha mazuri duniani. Atapokuwa hapa ambao ni kwetu sote tunakuja, Allah mpokee kwa usalama, na siku ya kiyama Allah kwa uwezo wake na huruma wake atuzawadie pepo yake kwa huruma wake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.